Najua kila msee amekuwa akingoja hii, like everyone anangoja like what's gonna happen, is it gonna be like.
Halo, halo, halo. Weka mawe.
Obinna amekaa chini ameamua anatupatia show yenye itakuwa crazy, a crazy show ever to be done in Kenya by the way. Itakuwa ni crazy show na kila mtu anastahili akuwe pale hivyo hapa angalia support, like support Kenyan sports. Hii itakuwa ni kama sports, eh? Watu wa mangumi kidogo pale. But the problem is between the two opponents, Majembe ako fiti. Like nimekuwa nikiangalia some of the clips zenye amepigana. The guy is fit, physical fit ako sawa, kurusha punches pia ako sawa. So Majembe, sioni kama atakuwa na any difficult. Atakuwa na any difficult ikifika time ya match. So all that he needs, juu amepatiwa basically 2 months yetu ni kukeep fit, kutrain and so on, cause tactics already ako nazo kwa akili. And we have this guy, huyu jamaa mawe, weka mawe, weka mawe, weka mawe. Msee ameunga, amestunya. But I did realize something. Sijui kama mimi peke yangu ndo nimenotice. Nimenotice kitu moja. Wacheki zile mamishipa zote zenye zimetokea huku, msee ametokea huku, naangalia huku. Msee ameunga hadi jino na mamishipa zimepita hapo, so scary. Ni kama msee anaenda gym. Anafanya the extra of it until hizo maveni zinatokea mingi huku nini. Jamaa kanikaa amejaza ameshona. Now that is the time to take a video for TikTok. You sasa mamshipa ziko nje. You know time I'm like, this is the best time now. I need to shine. Anakimbia pale simu, anaita kijana. Ambia ekelea mawe, eka mawe. Eka mawe ingine, eka ingine. Anashangaa mbona apatie kijana kadogo mawe, si aniite mimi. Bro, mimi namwekelea mawe hawezi amka hapo. Namwekea mawe lazima. Jamaa ako na bone dislocation.
Weka mawe. Weka mawe.
Hadi nimeona anaambia kijana weka mawe, kijana weka mawe.
Where my friend?
Mimi akiniambia niweke mawe, nitakuwa naichukulia kwa mgongo. Ushachukulia mawe kwa mgongo? Hapa naishikia hapa. Nimeichukulia kwa mgongo. Ndio naiachilia kwa chini. Pa! Yapigwa na thunder. So the problem is msee mwenye Majembe anaenda kupiga naye ni msee mwenye ni kama uchukue mtu a boxer na street fighter, mtu mwenye he knows nothing about the ring, the rules in the ring. So jamaa anafikiria tu ni kufika pale hivyo kupiga na kienyeji ni nini apige msee. Kwa sababu ukiangalia hata kwa speech yake anabonga nitakumada. Take this to the court. Take this to the court. Napeleka kotini wa bro. That's not street fight. It's not street fight. Kuna rules, there are rules to be adhered to, lazima zitafuatwa. There will be people there, there will be a referee there. So if you think vitu zitakuwa tu hivi ni kufika pale kwa ring upigane ushinde. Pale kuna sheria. There are some places you can't punch someone. You understand? So hizo ni vitu zenye anastahili keep in mind as much as anaitisha hiyo challenge. Si ya kwenda kurusha mangumi tu. So I saw this video, jamaa hata vile anarusha ngumi. You know, I understand when you're in boxing, ukirusha ngumi, see, if you are like this, ngumi unairusha hivi, you see? Your hand should turn like this. That's how you throw a punch. Then jamaa anafanya hivi. The guy was punching a punching bag like this, and I'm like, ah. Bro, you need some serious training before you get into that ring. Na niangalia jamaa kwa video akihojiwa. Jamaa hajaunga misuli. I don't know hata kwa zile video what was going on with him. Jamaa hajaunga hata kidogo, msee ako tu normal. Normal, sura iko sawa, ile stone faced, there's no stone face. Bro. Ameitisha challenge pabaya.
Pabaya, so bad. So bad until hadi mi namuhurumia, like okay, sijui, I don't know who's gonna win. Sijui nani ata win, but if I was to place my money or if I was to bet on the two, definitely I'll choose Majembe because he's more experienced, obvious. He's done this before, so he knows what he's doing. So the only thing that I can advise Majembe ni ule jamaa asimu underestimate pia, like asimu underestimate hata kidogo, juu ile design ule jamaa amekauka. Unacheki wale ni wale wase wanapiganga ile gym ya mtaani, ile ya mawe, si ya mawe, ile ya kokoto. It's unbalanced. Unapatanga hapa hivi ni 60 kgs, hapa hivi ni 50, and the guy has been lifting that. So jamaa ameunga side moja hivi, ameunga hivi. So Majembe, whatever you do, hiyo siku ya mechi, siku ya mechi tu hivyo, whatever that you're going to do, make sure, just make sure huyo jamaa asikuwahi ngumi. Juu msee design amekauka, akikufikia ngumi mzuri hivi, bro, utastaga. Ushapigwa ngumi ukastaga pamoja tip, you stagger there all of a sudden. But then sikusikia kuna gloves pale just to make sure the impact is cool. Hata kigongo ya huku bado pia utakuwa umeweka there. So hii mechi itakuwa fair, itakuwa fair. And Oga Obinna has promised some good amount of money. 1 million, it's a good amount of money. Like unaweza fanya a lot of stuff with it, and if you are clever, hii itakutoa kwa block msee, hii inakutoa, hii inakuomosha. So give us a good fight, win your money, go celebrate with your family, make yourself proud, have some fun, and most importantly, invest, do something creative. Isikuwe tu inaishia hapa. And let this sport, like, mi naona vile Obinna ameanzisha hii kitu. Personally, mi huwa sipendangi Obinna. I don't like Obinna at all. But nimeona hizi steps zenye anachukua of late, the guy is doing some good moves. Some good moves. And this actually may be an introduction of the wrestling sports. Unaona Uganda wameifanya pale hivyo mad, inaitwa mad wrestling, and it's working for them. Watu wana come from other countries and so on, wana come coach. There are some good spectators and so on. They have some good cameras pale hivyo to capture all those scenes and so on. And the thing is crazy. It may blow all over Africa. People are coming to watch. People are enjoying mad wrestling, and it is something that started as a joke. And this that Obinna has organized imeanza kama joke to you, and I promise you it's going to be big. If only we support him and we support other Kenyans who are going to show up, wanting to participate in such a kind of activities. From now on, I think we'll be having our own sports. You see, like the way the Americans do have the American football, which is crazy, more like rugby. Eh? The American football ni ile msanii za kukuja pa! Eh? It looks like it has no rules, but there are rules. The game is interesting for those who know about the game. But kama hujui anything about the game, ai, boss, utakuwa unaangalia hivi unakimbia mbio. Mbio. Like, unajua nishaikuwa shule na aka mwili kangu kadogo hivi nikaingia pande ya rugby. Hapo ni pale unarushiwa ball hivi ukishika tu hivi. Then you see the way people are coming towards you. Wanakuja wakikimbia mbio. They want to attack you, they want to tackle you, I mean. Niko naachilia ball hapo bana. I just drop the ball, pass it to the next available person. Because I'm saying this guy, they are going to kill me. They are going to kill me. I don't want that nonsense. I wouldn't want to entertain it. So mi naachilia ball neno. Yeah. Oga Obinna, kudos for this. And I hope by the way promise me na 1 million is kind of legit.
Hakutakuwa na any issues nini. And so I'm looking forward to see how this, but actually, as I'm looking forward, like every Kenyan should look forward to see this. It's gonna be big. I think nimeangalia preparation, the hype kwa internet pale even so on. You see, oh, hizi hii kitu ime last for I don't know how many days. Na sijaongelea, like I haven't talked about it until today. Nimesema okay, now this serious. Nilikuwa nimeona mara ya kwanza ni zile porojo za internet, someone wanted to gain some followers by talking bullshit and so on. But now I see, oh, it's gonna be crazy. Majembe sahi, Kenyans did some contributions, so Obinna bado pia alimpatia kidogo ya kumsustain place yako ya kwenda gym and so on, keep fit and so on for the next two months. So jamaa na stress ni kupiga tizi tu, zoezi, tizi, zoezi, tizi, zoezi. Sijui Majembe afanye nini. Si Majembe, huu mnamwita Dimanga. Sijui anafanya nini. But I hope pia anafanya zoezi and so on, because we want a good match. As much as kila mtu akona mtu mwenye anataka ashinde ama huyu ashinde, we all want a good match. Tunataka match yenye itafanya to feel excited, to feel like something like we want it to be repeated again. I want something to give me some craving, like I want a rematch of this, oh, I need more of this. So we want them to give us a good match. Yeah. Anyway, guys, thank you for supporting Kcity Africa. Don't forget to like, comment, and share to my YouTube channel. Bye.